Habari za leo, karibu sana ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo. Leo tunakuja na somo zuri sana ambalo linasema nguzo 20 zinazoshikilia mahusiano ambayo yanakuwa mazuri, yanakuwa yamefanikiwa. Lakini tunapokuwa tunaendelea na somo hili, nikusihi tu uweze kusubscribe ili kuendelea kupata masomo mazuri sana ambayo yatakuwa ni mfululizo wa mahusiano na masomo mengine katika channel hii ya masomo ya karne. Nguzo 20 ambazo zinashikilia mahusiano. Nguzo, unapokuwa unaona nyumba nzuri ambayo inapendeza, labda orofa na nini, chini yake huwa kuna nguzo, msingi ule imara, ndio unaifanya ile nyumba iendelee kudumu zaidi. Hivyo hivyo hata kwenye mahusiano kuna nguzo 20 ambazo leo nimeziandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo endelea kusikiliza na ufuatilie. Ukiangalia hadi mwisho ndipo utaelewa vizuri zaidi maana ya somo hili. Nguzo ya kwanza ambayo nimekuandalia leo ni uaminifu na ukweli. Uaminifu na ukweli ni kitu kizuri sana ambacho kinahitajika katika mahusiano yoyote yale. Tunasema honest and trust. Uaminifu, ukweli unahitajika. Hutakiwi kumdanganya mwenzako. Tunasema don't cheat. Unapokuwa moyoni mwako ni mweupe, hauna doa lolote kutoka moyoni mwako, utakuwa na amani wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu na mkweli, itasaidia sana mahusiano yako kusonga mbele zaidi na kufika hatua mpaka kileleni kabisa. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia kabisa. Jambo la pili la kuzingatia au nguzo ya pili ni kujitoa. Tunasema ni commitment. Kujielekeza, kutia nia na kufanya kile ambacho ni cha msingi kinachohitajika. Mwenzi wako ni wa muhimu katika maisha yako. Kwa hivyo jitoe uweze kufanya kile ambacho kitafanya mahusiano yenu yasonge mbele. Kama ni familia, kama ni kulea pamoja, kama ni kufanya mambo kwa pamoja, jitoe uwe ni sehemu, jihusishe, uwe ni sehemu ya mahusiano ambayo wewe usipofanya utafanya mahusiano yasiwe mazuri. Kwa hiyo jitoe ili msonge mbele zaidi na mahusiano yaweze kupendeza zaidi. Tunasema mahusiano ni kama bustani hivi. Inahitaji kumwagiliwa ili maua yapendeze, unahitaji kupalilia, unahitaji kuilima vizuri, unahitaji kutunza. Kwa hiyo kama bustani, mahusiano unapokuwa unayatunza, unapokuwa unakaa na mwenzako, unapokuwa mnafanya pamoja, unapokuwa unajitoa, ndiyo mafanikio. Kwa hivyo ili mahusiano yawe vizuri zaidi, unahitajika ujitoe mwenyewe kuweza kuyaendeleza na kuyaenzi zaidi ili kufikia hatua za mbali zaidi na kuishi maisha ya furaha na amani zaidi. Jambo la tatu la msingi zaidi, nguzo ya tatu ni upendo. Upendo ni zaidi ya neno lenyewe. Upendo ndio unabeba dhima na ndio nguzo imara zaidi ya mahusiano. Wewe uliye naye amezaliwa kwa ajili yako. Huyo ndiye ubavu wako pekee ambao umezaliwa kwa ajili yako, uliumbwa kwa ajili yake na yeye ameumbwa kwa ajili yako pia. Kwa hivyo unapokuwa unampenda, unadhihirisha kwanza, unatii amri ya Mungu, lakini pia inaleta amani, inaongeza furaha na ladha ya mahusiano. Kwa hiyo mpende mwenzako. Jambo la nne, mbali na upendo, ni usikivu. Unajua, nilishangaa sana siku moja nilipotafakari juu ya jambo hili. Una mdomo mmoja tu, lakini una masikio mawili. Kumbe unatakiwa usikilize zaidi kuliko kuongea. Ni kweli unatakiwa kuongea vitu vya muhimu na vya msingi, lakini unapokuwa mwenzako anaongea, jitahidi sana uwe ni msikilizaji mzuri, be attentive, yani uwe msikilizaji mzuri ambaye utafanya mahusiano yenu yawe bora. Mnapokuwa mnazungumza mambo mengi, mambo kadhaa ya msingi, jitahidi pia uwe msikilizaji mzuri. Unapokuwa tunasema ni good listener, utasaidia hata mawasiliano, mahusiano yanakuwa ni mazuri na bora. Hata mwenzako anapokuwa anaongea na wewe atajisikia, atatamani aendelee kuongea na wewe, na mahusiano yatakuwa yanajengwa na ni nguzo bora pia ambayo inakusogeza karibu zaidi na mahusiano yanakuwa yamejengwa, yanakuwa ni imara zaidi katika maisha yenu. Kwa hiyo sikiliza zaidi kuliko kuzungumza tu, sikiliza zaidi na kutenda zaidi na kufata. Lakini jambo jingine, jambo la tano ni heshima. Tunasema respect. Lakini pia hapo hapo kwenye heshima tunaunganisha na kitu kinaitwa utii, obedience. Heshima pamoja na utii katika mahusiano ni moja ya chumvi nzuri sana, inaleta ladha, inaongeza ile ukaribu. Utii pamoja na heshima Mnapokuwa mnaheshimiana na utii unapokuwepo hasa kwa wote wawili, unajua utii mwanamke huwa anapenda, lakini tunatafsiri ni kama utii. Heshima na utii ni jambo zuri ambalo litakusaidia sana kusonga mbele zaidi. Mtii mwenzako, mheshimu mwenzako, mthamini mwenzako, mjali, itakusaidia sana kusonga mbele na familia itakuwa vizuri na itakuwa ni mfano wa ndoa nzuri ambao ni mfano wa mbingu ndogo au mbingu ndogo kabisa ya hapa duniani. Jambo jingine ni kutiana moyo. Jambo la sita ni kutiana moyo. Kutiana moyo. Kutiana moyo. Kusaidiana. Mwenzako anapokuwa anapata magumu, anapitia labda changamoto fulani, unamtia moyo. Mnasonga mbele pamoja. Unakuwa ni kama mlezi kwake. Kila mmoja unakuwa kama ni mlezi. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa ni mtu ambaye ni una inspire, Unamsaidia mwenzako kupiga hatua na kusonga mbele zaidi. Inasaidia sana mahusiano yenu kuwa bora na kuwa mazuri na kuwa kama yanachanua hivi na yatapendeza zaidi. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unamtia moyo mwenzako, na wewe mwenzake, na wewe pia upande wa pili jitahidi uwe ni mtu ambaye unamtia moyo mwenzako na muencourage. Ni jambo ambalo ni sumaku nzuri ambayo inasaidia mahusiano kusonga mbele zaidi na kuwa mazuri sana. Jambo la saba ni kusaidiana. Tunasema ni support. Mtu mmoja amewahi kuandika kwamba help and love make your life worth and happy. Kunapokuwa na kusaidiana na upendo, yani msaada na upendo, ni kitu ambacho kinaleta furaha kabisa katika mahusiano na kinaleta uthamani, kuona unajaliwa kiasi gani. Kwa hiyo mwenzako inawezekana akawa anahitaji jambo fulani na una uwezo wa kumsaidia, msaidie mwenzako, support him or her. Mtasonga mbele sana katika mahusiano yenu. Jambo la nane ni maelewano, tunasema ni compromise. Mnapokuwa na maelewano, mtajikuta mahusiano yenu ni mazuri mno, mahusiano yenye amani, mahusiano yenye upendo. Mnapokuwa mnaongea masuala fulani, mjitahidi sana mfikie mwafaka. Tunasema maelewano ni kufikia mwafaka. Jitahidi, sio kwamba lazima wewe tu uwe mshindi. Jitahidi wote mshirikiane. Mnapofikia maelewano, hiyo ndo dira sahihi ambayo itawasaidia sana kusonga mbele katika kila ambacho mnakiongea. Kwa sababu asumu kama wewe ukiongea kila siku tu unapingwa, kuna hoja zingine utakuwa unashindwa hata kuzisema, utakuwa ni mnyonge siku zote. Jitahidi kila mmoja awe ni super, umuonyeshe kwamba yeye ni superior, wewe ni bora, wewe ndiye hitaji langu katika maisha yangu. Na hilo linafikiwa pale ambapo hata mnapanga mipango, mnakuwa mnafikia mwafaka, mnakuwa mnaelewana. Kwa hiyo maelewano ni jambo la msingi sana kufikia mwafaka. Compromise pamoja na kusacrifice pia itawasaidia kusonga mbele. Jambo la tisa ni werevu. Werevu kwa Kiingereza tunasema ni smart. Smartness inahitajika katika mambo yote, kuanzia katika matendo, katika mwonekano appearance, na katika maneno pia. Unatakiwa uwe smart. Wewe ni mtu sahihi na mtu bora kwa huyo mtu uliye naye. Kwa hiyo jitahidi uwe smart. Walimu wamejaribu kuelezea smart katika tasnia ya ualimu, wakasema, nadhani hata katika mambo mengine, urefu au upana wa neno smart, S ni specific, M ni measurable, A ni attainable, R ni realistic, lakini T ni time bound. Kama unakuwa unapanga mambo yawe uwe ni specific, lakini pia yapimike, measurable, lakini attainable, yafikiwe, lakini realistic, iwe ni ukweli hilo jambo linaweza likafanyika, lakini time bound. Katika mahusiano pia utakuwa uwe smart katika maneno, matendo na muonekano na katika mambo yote pia. Jambo la 10 ni be positive, uwe chanya. Mara nyingi watu wengi wameshindwa kufanya vitu vingi kwa sababu ya kuwa hasi, tunasema ni pessimistic. Unatakiwa uwe mtu chanya, unaangalia mbele, usiangalie katika kushindwa siku zote. Kwa hata mahusiano unatakiwa uwe ni mtu ambaye ni positive mara nyingi. Mwenzako anaweza kumkuta katika hali fulani, huo kawaza tu katika negative, katika hasi, waza katika positive, lichukulie hilo jambo katika chanya, itakufanya we mwenyewe hata ukija akiwa ametulia kuongea naye inakufanya kusiwe na mambo mabaya ambayo angefanywa kwa kuwaza tu hasi. Kwa hiyo ukiwaza chanya katika mahusiano na katika mambo mengine mengi, utajikuta umesonga mbele sana na mahusiano yamekuwa ni matamu, yamekuwa na ladha nzuri.
na mfano wa kuigwa kwa watu wengine na watu wengi wote. Hata Mungu anatuambia tuwaze yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa hiyo tuwaze mambo mapana, mambo makubwa, mambo mazuri ambayo yataenzi mahusiano yetu na kufanya familia zetu ziwe ni nzuri sana. Jambo la 11 ni uwazi. Tunasema ni transparent. Unatakiwa uwe na moyo wa uwazi. Ukiwa na chochote, mahusiano iwe yawe mazuri kabisa, uwazi unahitajika. Mweleze mwenzi wako, usiogope kumwambia. Huyo ndo pacha wako, huyo ndo mtu ambaye utaishi naye milele zote katika dunia ya leo. Kwa hivyo unatakiwa uwe mwazi. Kuna mambo ambayo ni kweli unatakiwa uwe msiri, lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo mwenzi wako unatakiwa umwambie, usimfiche. Kwa watu wale wa nje unaweza usiwaambie, lakini huyo uliye naye pacha wako mwambie, mweleze ukweli. Utakuwa na amani, uwe na moyo wa kutoa, share ulicho nacho. Utakuwa hata mawazo hutakuwa nayo, kwanza inapunguzia hata msongo wa mawazo. Mweleze, toa, share, uwe mwazi. Jambo jingine la 12 ni fadhili. Hii tunaweza kusema ni ukarimu. Be kind and generosity. Uwe ni mkarimu katika ndoa yenu. Mkiwa watu wakarimu, hata watu wa nje watawapenda. Uwe mkarimu pia kwa mtu wako, kwa mwenzi wako, kwa mme wako, kwa mke wako, mfadhili. Kwa hiyo unapokuwa mfadhili pia au mkarimu, ni moja ya nguzo nzuri sana na bora ambayo inainua juu mahusiano na inajenga mahusiano ya ambayo yanafika mbali na mahusiano bora kabisa. Kwa hiyo fadhili, uwe mkarimu, be kind and generosity. Jambo la 13 ni kujali. Tunasema ni caring, yani kuwa kujali, kumjali mwenzako, kumthamini mwenzako. Jua thamani ya mwenzi wako. Wewe ni wa thamani na yeye ni wa thamani. Mnapokuwa mnathaminiana wote wawili pamoja na wanafamilia pia, mahusiano yatakuwa ni mazuri na mahusiano bora. Kwa jitahidi, moja ya nguzo nzuri ni kujali, careness. Kila mtu anahitaji kujali. Kuna maumivu mengi tunayapitia kila siku, inapita na mambo mengi. Kwa hiyo unapokuwa unamjali mwenzi wako, hata kama amepatwa na lolote, anajua nikirudi kwa mwenzi wangu nikimwambia kitu fulani akinijali, ndipo hapo mahusiano yatakuwa ni mazuri zaidi. Itakuwa ni mfano wa chakula kitamu, chakula kizuri ambacho kina ladha nzuri, ambacho kila siku atatamani kukila. Kwa hiyo kujaliana ni jambo zuri. Nguzo ya 14 ni mawasiliano, communication. Mawasiliano ni kama moyo, ni kama moyo wa mahusiano pia. Kwa hivyo ili uweze kuishi unahitaji moyo udunde. Ili mahusiano yaweze kuwa mazuri ambayo yanawapendeza wote, mahusiano yenye furaha, mahusiano yenye amani, mahusiano yenye kujaliana, mawasiliano yanahusika sana kwa 100%. Kwa hiyo inatakiwa mahusiano ujue na muda gani wa kuwasiliana na mwenzi wako. Tambua anapenda vitu gani, tambua hapendi vitu gani, na ujue muda mzuri zaidi wa kuwasiliana naye. Kwa hiyo uwe na mawasiliano mapana, mahusiano mazuri yanajenga zaidi mawasiliano yaliyo bora sana. Lakini mawasiliano yanapokuwa mabaya pia ni jambo la kwanza kabisa ambalo linasababisha kuvunja au kufanya mahusiano yasiwe mazuri. Kwa hiyo jitahidi upate muda wa kuwasiliana au kuongea na mwenzi wako, hata kama umebanana sana, lakini jitahidi ujue kwamba muda fulani ukifika angalau tufanye mambo fulani au mawasiliano yawepo. Maana mawasiliano yasipokuwepo, hata mahusiano hayawezi kwenda vizuri, moyo hauwezi kudunda barabara. Kwa hiyo jitahidi ili mawasiliano yaweze kuwa mazuri sana. Jambo la 15 ni maombi au kufanya ibada pamoja. Hili ni jambo la kwanza kabisa, japo nimeweka kuwa la 15. Mnapokuwa mnapata muda wa kufanya ibada, muda wa maombi kama wanafamilia au kuombeana, itawasaidia kwanza kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu nyewe wenyewe, kuwa karibu na watu wengine na kujua mambo mema ni mambo gani ya kufanya. Kitabu cha Zaburi 127 fungu la kwanza anasema, Bwana asipoujenga mji, aulindaye akesha bure. Kwa hiyo mnapokuwa na Mungu ndiye ambaye anajenga, pamoja na kuwa na nguzo hizi zote, yeye ndiye anashikilia hiyo nyumba ya mahusiano yenu. Kwa hiyo jitahidini muwe ni watu wa maombi. Ibada ikiwepo nyumbani ni vizuri mno, watoto wenu mtawalea vizuri na itakuwa ni mfano wa familia nzuri ambayo ni ya kuigwa pia. Jambo la 16 ni mwelekeo mmoja, tunasema ni same direction. Mwelekeo mmoja ni wa namna gani? Mnapokuwa mnapanga mipango ili mahusiano yawe vizuri, ni vizuri kuelewana na ni vizuri kwenda katika dira moja ili pia mfanikiwe katika maisha yenu. Kwa hiyo mahusiano mazuri sana yanahitaji kuwa na dira moja.
Mipango ambayo mnaipanga pangeni pamoja. Kama ni mambo ya fedha, kama ni mambo ya miradi, yote yafanyike vizuri. Muwe na direction moja, muwe na uelekeo mmoja. Mtajikuta mambo yote yanaenda tu vizuri. Hata kama unafanya kazi hii, mwenzako anafanya kazi hii, lakini kuna yale mambo ya pamoja, same direction, mtakuwa watu ambao mnafanya mambo yenu yaende sawa kabisa na poa. Yatakuwa murwa, vijana wanasema. Jambo la 18 ni uvumilivu, tunasema tolerant. Uvumilivu, kuna mambo ambayo yanahitaji uvumilivu. Mahusiano pia yanahitaji kuvumiliana. Jitahidi umvumilie mwenzako, mshauri, kuwa kama cheerleader, uwe mwalimu, uwe mlezi. Mvumilie mwenzako, msaidie pale ambapo anakosea. Unajua kila mtu anakosea, hakuna mtu ambaye hakosei. Jitahidi pia umvumilie mwenzako. Kwa hiyo unapokuwa unavumiliana, unamwonyesha pia njia. Usiwe tu mvumilivu afu unaumia moyoni mwako. Mwambie ukweli na uwe mwelewa pia kwa kile ambacho anakwambia. Uvumilivu unapokuwepo, mtasonga mbele. Jambo la 20 na la mwisho ni msamaha, forgiveness. Nimegusia kwamba kila mtu anakosea. Jitahidi usiweke vitu moyoni mwako. Mtu mmoja amewahi kusema kwamba mtu ambaye hasamehi, kutokusamehe ni sawa na kunywa sumu alafu usubiri panya aweze kufa. Wewe mwenyewe utakufa, sio panya ambaye atakufa. Kwa kila siku utakuwa ni mtu wa msongo tu, mnyong'onyevu, mara hasira, kwa sababu hausamehi. Muda mwingine unakuwa ni msahaulifu. Kwa jitahidi uweze kuwa ni mtu ambaye unatoa msamaha, mtu ambaye ni mnyenyekevu, mpole. Onyesha njia, thamini mahusiano yako, mtasonga mbele zaidi na zaidi na zaidi. Mungu ni Mungu wa mahusiano, ametuumba ili tuweze kukaa pamoja kwa umoja, kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, lakini pia tukiwa wenye hekima. Ulikuwa nami Mgomba, endelea kusubscribe channel yetu ili kupata mwendelezo wa masomo mengi mazuri ambayo yatakuwepo, masomo ya mahusiano, masomo ya afya, ya neno la Mungu na masomo pia ya uchumi katika channel hii yetu pendwa ya masomo ya karne.